Unajua Mungu wa mbinguni kuna mahali amesema kwamba nyundo ni mtumishi wake, akasema atatumia nyundo ili kuangusha falme na tawala. Na mahali pengine amesema in the book of Proverbs ya kwamba mtu akiwa mkatili atatumiwa na yeye mjumbe mkatili. Sasa ukiangalia utaona kwamba saa hii wahubiri wameingiwa na wenda wasimu fulani katika maishani mwao, wakisema kwamba huyu kiongozi, hii serikali sio nzuri, lakini naye Mungu wa mbinguni anatumia serikali ili kunyorosha kanisa inyoke vizuri, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana saa hii wamesema kwamba yule nabii atapatikana akiuza maji kanisani atatoswa milioni 5. Sasa wahubiri wameanza kusema kwamba oh, huyu mfalme sio Mungu, huyu mfalme sio Mungu, bila kujua kwamba Mungu anamtumia mfalme kuwapanisha, kuwa chombo chake ili awanyoroshe.